Wajua mate hayatangui saumu, lakini kwa sharti tatu. Kwanza, yale mate an yakuna khalisan, yawe safi ya kwa maana mtu aweza kukusanya mate mdomoni tele mpaka mate yakajaa, kisha akayamiza. Jamani, haya ni masala mambo ni uchafu nini yako. Mwingine mwenyewe ona kidogo aburudishe burudishe nini koo, lakini hakikisha yale mate yawe ni nini safi. Maana safi nini? Hayakutangamana na kitu kisokuwa mate. Sharti ya pili, an yakuna an la yakhruja an madinihi, yale mate yasitoke ile kwenye machimbuko yake. Kwa mfano, mate mingi ukatia mdomoni hapa, mate safi, mate yangu mazuri, sasa yametangua saumu. Kwa nini? Kwa sababu yametoka mate ukawa ni huko, mate ukawa wapi? Ulipoyaleta hapa mahala pake. Ah. Sasa kule kuja hapa ndo yamefanya yale mate yafanye nini? Ya kutangue saumu. Sharti ya tatu, an la yakhtalita bighairihi, yale mate yasitangamane na kitu kingineo. Saa ingine kuna watu wampiga nyama uzuri, nyama nyingine zimebakia kwenye yale mate yametangamana na nini sasa? Na chakula, hufai kumiza. Na hapa sasa tuwe ni tahadhari. Kuna wale wanao change senti, sawa? Wengine tunao hapa, akitaka kuhesabu fanya vipi, si ndio? Sawa, amefanya uzuri, sawa. Yaani hichi kidole kikafuu hichi, unaona mimi hichi kidole kikafuu, sawa. Hapa kumebakia mata kubakia, akahesabu akahesabu akahesabu, kisha akarudisha tena. Sasa hapa kulikuwa kuna mate, mate haya akatangamana na mate hapa, hafai kuyamiza kwa sababu yale mate yametangamana na mate yalikuwa yashatoka ndani ya mdomo. Tuko sasa, nina maana yeye akimaliza pu, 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 ateme. Tuko sasa yao alhamdulillah hakuna. Zamani ilikuwa kuna lile gamu lile mpaka ulirambe namna hii, si ndio? Wale age yetu watakumbuka. Wewe vijana siku hizi ni salotepu tu.